Uongozi wa chama cha wananchi CUF imewachukulia hatua za kinidhamu baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho waliohusika kuchochea vurugu zilizotokea katika mkutano mkuu maalum uliofanyika hivi karibuni. Akizungumza katika makao makuu ya chama hicho visiwani Zanzibar, naibu mkurugenzi wa uchaguzi na mipango Shaweji Mketo amesema azimio hilo limekuja baada tu ya kufanyika kikao cha kujadili kwa kina juu ya vurugu zilizojitokeza na kuharibu vitu mbalimbali. Ameeleza kuwa chama hicho kimetoa karipio kali kwa viongozi wawili na kuwasimamisha wanachama viongozi 11 hadi watakapopata fursa ya kujieleza mbele ya baraza hilo, pamoja na kumfukuza aliyekuwa kaimu katibu mtendaji wa jumuiya ya wazee wa CUF Shashu Lugeye.
Watanzania wanalipokea jambo hili kwa mikono miwili, na hasa wanachama wetu ambao wamefuatilia mkutano wa 21 wanasema sasa tunaonyesha kwamba ni kweli tunahitaji kwenda kuwakomboa Watanzania. Na naamini kwamba hii inaonyesha tukipata serikali, kama kuna mawaziri watakuwa ni mizigo, hakutokuwa na muda wa kuleana.
Aidha, baraza hilo limeamua kuwateua viongozi mbalimbali kukaimu baadhi ya nafasi zilizoachwa wazi.
Inaonekana chama cha migogoro. Unajua kama hutaki friction, maana yake hakutokuwa na hatua za kwenda mbele. Yaani ukisema kwamba basi watu wanatupanda vichwani, wanafanya wanachokitaka, alafu sisi tukaamua kunyosha mikono kwamba hewa la na iendelee kuwa hivyo, basi tutakuwa tumeshindwa kufanya siasa, tutalazimika kwenda kutafuta shughuli nyingine za kufanya.